Mimi nimekuwa nikiwa na wazazi wangu wawili ambaye ni baba na mama.
Kabisa, hongera. Hongera sana.
Na wanilea kwa mapenzi mazuri sana.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Bado wako hai?
Mwaka 1910 na 2018 babangu alifariki
Oh, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.
tarehe 16 mwezi wa 6 2018. Sitoisahau sana.
Ni inauma kwa sababu unajua atakuwa na mchango mkubwa sana kukutengeneza huyu mama jasiri wanaimuona jamii.
Nakumbuka huo mwaka nilikuwa nafundisha wanafunzi wa darasa la 7.
Okay.
Kaambiwa mama Mwanza anaumwa. Nikaondoka nikaenda kumuona. Aliniachia pengo kubwa. Kwanza hakuwa na kula vizuri, lakini siku hiyo nakumbuka nilifika Mwanza nikanunua samaki, nikafika nikaandaa supu nikamlisha vizuri. Baada ya hapo nikarudi Ngara, nilikuwa na ratiba ya wiki inayofuata kufundisha darasa la 7.
Okay. Safi.
Nikasema nikimaliza hiyo wiki nitarudi. Lakini nilipoondoka hakukaa kumaliza ile wiki akawa amefariki.
Maskini, pole sana.
Ulikuwa ni usiku mzito sana kwangu. Network yangu ilihama. Kwa sababu gani?
Lazima ihame.
Babangu alikuwa ni kila kitu katika maisha yangu.
Amen.
Pamoja na kuwa nilikuwa nimefika, amenisomesha, nina kazi,
Lakini bado ulikuwa unamhitaji.
alikuwa bado ni msaada mkubwa. Huwa namchukua babangu kama alama na huwa inanipa mafundisho tofauti tofauti. Mtoto ukimpenda, kamuonyesha upendo, na mara nyingi anatakiwa afundishwe vitu aelewe na afanye.
Vitu aelewe. Hiki sio kizuri, hiki ni kizuri.
Yeah. Nakumbuka babangu alikuwa mfanyabiashara yeah, na nilianza kufanya kazi zake mapema sana.
Za ujasiriamali.
Kuna wakati alikuwa ananituma pesa labda nipelekee wafanyabiashara wenzake. Huyu mtoto bado mdogo, nampa hela nyingi za, anasema mwacheni atafikisha. Sasa anafikisha, mtu anashangaa, lakini ndo maisha yangu na yeye.
Lakini alikutengeneza, alikupa ujasiri wa kuweza kumanage vitu kama pesa, ambavyo wazazi wengi siku hizi wanaogopa kumweka ujasiri mtoto wa namna hiyo.
Alinitengeneza kwa kweli, na kwa kifupi tunamuombea toka 2018, lakini kuna siku huwa na muhisi nalia usiku.
Pole sana.
Asante.
Lakini mama
Mama wa mamangu kipenzi yupo, yuko vizuri.
fadhali. Mbona sasa leo hayupo jamani?
Leo yupo, nimeshamwambia awepo hapa.
Sasa mama nitaka nimuone hapa ili tumuone mama wa mstaafu.
Unamuona? Mwite.
Atakuwa na ile miaka imeenda mpaka 90 kitu ile.
Kwa hiyo ninaye mama mzazi kwenye tumbo la mama yangu.
Afadhali. Hongera sana.
Mimi ni mtoto wa pili, lakini ndo mkubwa kwa sababu mkubwa alitangulia mbele za haki.
Wewe ndiye ambaye ulibakiwa, yani baba alikuachia wale wadogo.
Yeah.
Wadogo wako wangapi wadogo zako?
Tuko jumla wako 7, mimi wa 8.
Okay, na ni wengi.
Bahati nzuri kila mmoja na maisha yake.
Amen.
Ya mama bado anatuongoza vizuri.
Safi kabisa.
Ya tunapambana.
Napambana ushirikiano kama wote.
Ushirikiano upo.
Na leo wapo.
Na leo wapo. Leo wangapi? Wako wale wangapi? Wako watatu.
Mtazamaji, utawaona wadogo zake na mama Kihili ambao ni wadogo zake na mstaafu.
Ya
Hawajakaa mbali, wamekuja kumstaafu, kumshika mkono dada yao, lakini pia wakaona si vyema dada amestaafu akiwa bado ana nguvu, tulikuwa na upendo.
waite watu familia ya mama Mwai.
Ukiona mtu amefika leo ujue mlikuwa mna upendo thabiti.
Sana.
Nguzo bado ni imara, kwa sababu kuna familia ambazo zimesambaratika ama zimeachana kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha, lakini kwa nguzo ya mama mzazi mpaka leo bado mko thabiti.
Imara sana. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nitazungumza nao moja mmoja kwa nafasi zao. Huyu mama Kihili ana watoto wangapi? Familia, mume?
Mama Kihili nina watoto watatu na mjukuu mmoja.
Sawa. Amen.
Mtoto wa kiume mmoja na watoto wa kike wawili.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu mpaka na stafu. Niliwaambia Na staff wote mkiwa mmemaliza, mna degree.
Na wote mkiwa mnaweza kuendesha maisha yenu.
Na wote mkiwa mnaweza kuendesha na mnatambua maisha ni nini
Na hilo ni tuseme ni tamanio la kila mzazi kwamba nikiwa nimemaliza kuwa na nguvu niwaache watoto wangu wakiwa wanaweza kusimama na kuliishi lile jina la Mama Kihiri.
kabisa. Wako vizuri, najisikia furaha, najisikia yani na amani.
Unajisikiaje? Unamzungumziaje mama yako kwa upande wa comfort, faraja? Mara nyingine unapokuwa umekwama kwenye maisha ya watoto huwa tunawawaza wazazi kwamba jamani, unampigia hata simu mama, mama mimi leo nimekwama, labda mambo kuna mama miradi yangu tu haiko sawa. Unamfikiaje mama kwa namna hiyo?
Mamangu ni mfariji wangu. Mamangu nikiongea naye naweza hata kama nina stress najisikia kama ni maji ya kunywa nimekunywa, nimepunguza kiu. Kwa sababu sasa hivi kwangu mimi ana vyeo viwili. Anachukua nafasi ya baba, anachukua nafasi ya mama kama yeye.
Ya mama
Kwa hiyo ana kazi kubwa, lakini pia anaitendea haki.
kubwa mno. Vizuri.
Na katika changamoto zangu zote mama amehusika. Ukiangalia watoto wangu watatu hao nimewazaa wote kwa njia ya upasuaji, lakini hiyo zote amezifanya.
Kabisa. Afadhali. Lakini kuna watu ambao wanatamani kujua ni nani amemtengeneza huyu Mama Kihiri?
Mwite mama. Mlete mama.
Yaani nyuma ya mafanikio yako chachu ni nini iliyokuwa inakusukuma kwamba hapana, mimi sio mwanamke tu. Mimi ni zaidi ya mwanamke, mimi ni jembe, mimi ni mwanaume. Zile kazi ambazo mwanaume anatakiwa kufanya, mimi Mama Kihiri nitafanya. Ni nini chachu ya mafanikio yako?
Chachu ya mafanikio yangu cha kwanza ni uthubutu.
Okay.
Cha pili, kutokata tamaa.
Vizuri.
Cha tatu ni kujiamini.
Safi.
Labda naweza kusema cha nne ni kutotenda kisicho haki.
Safi.
Nikitenda, yani nikiwa sahihi, ninakuwa huru na ninaweza kuona kila mtu, ninaweza kufanya naye kazi au ninaweza kumwendea kwa shida yoyote na nikawa huru kushirikishana naye mawazo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatusaidia sana katika maisha, ambapo wanadamu wengine hawawezi kujua kwamba hiki kinatakiwa kifanyiwe nini, lakini ndo msaada mkubwa wa maisha yetu. Kwa kifupi, nimeanza shughuli ambazo ziko nyuma ya pazia, biashara
Biashara na miradi mbalimbali.
ya biashara, na ambayo imeweza kunisaidia kuweza kufikia hatua nilionayo. Namshukuru Mungu. Sio hatua kubwa sana, lakini bado namwambia Mungu asante. Ni hatua ambayo inaniwezesha kuishi pasipokuwa na utegemezi wa aina yoyote, lakini ni jitihada na kupambana kufikisha malengo unayoyaweka kulingana na muda wangu ambao unajipangia.
Wa aina yoyote. Baba wa familia kwa watoto wako.
Kwa baba wa familia kidogo kuna changamoto hazizipo hivyo.
Sawa, hazikosi.
Mpaka hapa tunavyoongea yuko na nafasi yake na mimi na nafasi yangu, yupo.
Ila bado yupo. Vizuri.
Yeah.
Mtazamaji, kama unavyoona chachu nyuma ya mafanikio yake, kwanza unaweza ukatizama ambavyo amemwelezea vizuri kabisa mzazi wake wa kiume, na kama mnavyojua akina baba kwa mabinti zao huwa ni superhero, wanatu emphasize vizuri wanawake kwenye katika kutenda yale mambo ambayo watu wanahisi ni ya kiume lakini ni ya kike. Lakini mama yeye yupo leo, mama yake na mstaafu, amependeza kabisa, na tutazungumza naye na wewe utapata kumfahamu. Huyo ndiye Mama Kihiri ambaye ana familia. Wale ambao mlikuwa hamfahamu kwamba Mama Kihiri ni mtu wa namna gani, ana watoto wangapi. Mpaka sasa hivi kuna watu watakuwa hawajui Mama Kihiri ana watoto wangapi, labda wanawajua wale ambao wanawaona mara nyingi ndio. Lakini pia huyo ni Mama Kihiri mwenye familia. Huyu ni Mama Kihiri wa kwenye familia yake, na nilikuwa nakupitisha kidogo uweze kumfahamu. Mama Kihiri wa utumishi wa umma ameshatuelezea namna ambavyo anapamisi sana shule ya msingi Ngara mjini.
Na sasa nikuhamishe, nikupeleke kwa huyu Mama Kihiri ambaye watu wanamuona yuko kwenye catering services, watu wanamuona yuko pale Crown ya Sports Bar and Grill jioni amepaki gari, lakini pia watu wanamuona akiwa ni mama ambaye hakai sehemu moja. Yaani hakai sehemu moja akatulia. Huyu Mama Kihiri mjasiriamali mwenye miradi mbalimbali, tuseme mpambanaji. Huyu Mama